Bwana, katika punching za Bongo Flava, bwana, leo GACH B ameweza kumvamia Zuchu. Amemvamia kwa maneno makali sana ambayo hata Zuchu mwenyewe pengine akiyasoma au akiyaona tu hataweza kuridhika kabisa. Bwana, story kubwa kuhusiana na mwanadada huyu hapa kuitwa GACH. Tunajua kwamba GACH ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, yani ni wasanii machipukizi ambao wanafanya poa sana. Sasa kikubwa ambacho amekifanya GACH leo, GACH bwana ameamua kuchagua upande wa kuweza kuusapoti. Yani tunajua kabisa saa hizi kuna ile timu Zuchu, lakini pia kuna timu Juma Lokole. Yani wana ugomvi mkubwa sana mpaka mwisho wa siku Juma Lokole ameamua kusema kwamba basi kama ni kazi niache tu, kutokana na maneno makali ambayo mwanadada Zuchu ameweza kuyaongea. Lakini GACH B leo ameweza kusimama kidedea kumtetea mwamba wa kuitwa Juma Lokole. GACH B amefanya nini? Ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story ameandika maneno kumzihaki Zuchu au kumsema Zuchu kwa ubaya ili tu aonekane yupo upande wa Juma Lokole. Na nukuu kitu ambacho amekiandika mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa GACH, amesema kwamba nyuma mume hapelekeshwi, wakwe hawanuniwi. Hiyo moja. Mbili, mashemeji hawanuniwi. The last one to focus na kazi, the last one to focus na kazi jamani, mapenzi yatatutoa roho. Ndicho kitu ambacho ameandika mwanadada ambaye anaitwa GACH kwenda kwa mwanadada ambaye anaitwa Zuchu, kwa sababu Zuchu inaonekana kama anadeka sana kwa Diamond Platnumz. Mwisho wa siku hadi wale wafanyakazi wa Wasafi FM lakini pia Wasafi Media hawafanyi kazi kwa amani kutokana na wakimzungumzia tu Zuchu, Zuchu anareact vibaya, anasema kwamba watu hawa waniheshimu, watu hawa wananizungumzia, wakati yeye ni superstar. Superstar siku zote lazima azungumziwe. Kama unataka superstar usizungumziwe, basi ni nani ambaye ataweza kukuzungumza? Kwa hiyo mwanadada GACH ndicho alichoweza kumaanisha kwa mrembo wa kuitwa Zuchu au mwana mziki huyu hapa mkubwa kabisa wa kike ambaye anaitwa Zuchu. Sasa vipi mahusiano yako na text ambayo umekwenda kuisoma au ujumbe ambao umekwenda kuusoma kutoka kwa mwanadada GACH? Mwanadada GACH yupo sahihi kusimama kwa Juma Lokole au mwanadada GACH amezingua kumtetea mwanamke mwenzie kwa sababu wanawake inatakiwa wapendane? Vipi kuhusiana na mtazamo wako? Mwanadada GACH yupo unampa maua kwa asilimia ngapi? Lakini mwanadada GACH unamwambia nini kutokana na huo ujumbe ambao amekwenda kumpa rafiki yake kipenzi wa kuitwa Zuchu? Mapenzi na kazi havichanganyiki. Hicho ndo kitu ambacho amekwenda kukizungumza mwanadada wa kuitwa GACH. Dondosha comment yako katika comment section. Langu jina ni Otiki Classic Presenter. Hadi wakati mwingine, bye bye.